Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Lakini sambamba na hilo, kuna jambo ambalo nimependa pia niliseme. Siku ya juzi tumeona kuna baadhi ya viongozi wakizungumza matamshi yasiyofaa. Mbunge wa Kawe ndugu Gwajima ameweza kutoa maneno yasiyofaa kwa wananchi, na maneno yale yamekuwa ni maneno ya kichochezi, na maneno yale ni maneno ambayo yanaenda kuwagawa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali wameshatoa msimamo kwamba wananchi waweze kupata chanjo na chanjo imeshaletwa. Sasa anapotokea kiongozi mmoja wa muhimili anakwenda anazungumza kanisani na kuwahubiria waumini ambao hao waumini wana watu wengine nje, kwamba anatuma meseji kwamba hiyo chanjo haifai, lakini chanjo hiyo ina madhara. Sasa yeye labda tumhoji, yeye ni daktari, alisomea, amejuaje mambo haya hayafai? Lakini sambamba na hilo ni utovu wa nidhamu, kwa sababu msimamo wa serikali ni kulinda wananchi, na tumeona kwamba chanjo itakapotolewa kwa wananchi, wananchi watakwenda kuweza kupata unafuu wa kujikinga na maradhi ya korona. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kauli zile tunazilaani na tunazipinga vikali, kwa sababu kwanza utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kama kuna mbunge ana hoja, kuna party caucus ambazo zipo, peleka hoja zako katika utaratibu wa vikao. Lakini unapokwenda kwenye umma ukawaambia Watanzania kwamba na atakayediriki kuendelea kuambia watu wachanje atakufa, lazima atambue yeye sio Mungu. Anayetoa uhai ni Mungu, anayechukua uhai ni Mungu. Hivyo viongozi wa dini tuwaombe wajielekeze katika kutoa mahubiri ambayo yanasaidia wananchi. Lakini pia ndugu Gwajima lazima atambue hakuna Mkristo zaidi ya Papa. Papa ameshatoa statement kwamba watu wajikinge, lakini leo hii inapotokea sasa anahamasisha wananchi wasiende kuchanjwa, ni utovu wa nidhamu kwanza kwa serikali, lakini pili kwa Chama cha Mapinduzi. Na lazima atambue dhamana alionayo ni dhamana aliyopewa na CCM. Hivyo sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalaani vikali kauli zile, na tunakiomba chama chetu kwamba viongozi wa namna hii wachukuliwe hatua kali za kinidhamu ili waweze kujieleza kwa nini wanaongea vitu vya namna hiyo, kwa sababu ni utovu wa nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tutoe rai kwa baadhi ya viongozi pia wa serikali na viongozi wa chama ambao wamekuwa na tabia ya kuzungumza vitu visivyofaa katika vyombo vya habari au katika umma, kwamba wafuate utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba ajenda zetu tunakwenda kuzijadili ndani ya vikao. Sasa leo mtu anapoenda kuhamasisha wananchi kupingana na serikali, hasa swala la chanjo, ni kuwakosea Watanzania, kwa sababu chanjo serikali imesema ni hiari. Sasa mtu asihamasishe watu wasiende kupata chanjo. Anayetaka kupata chanjo apate, asiyetaka atajua mwenyewe afanye nini. Lakini anapotokea kiongozi wa muhimili wa dola kwenda kuzungumza kwamba mtu atakayefanya hivi lazima atakufa na atakufa, sisi hatuwezi tukavumilia jambo la namna hiyo. Tunaomba chama kiwachukulie hatua kali na waache mara moja tabia ya kulopoka kusiko na mipaka, kwa sababu pia demokrasia ya kuongea ina uhuru, lakini isipitilize. Kwa hilo jambo limetukwaza, tunaomba chama kichukue hatua za kinidhamu. Lakini jambo lingine tuseme kwa dhati kabisa, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasimama na rais wetu na serikali yetu, hasa katika swala la chanjo. Watanzania msirubunike, nendeni kwa hiari yenu mkapate chanjo. Serikali imesema ni hiari na Mheshimiwa Rais atazindua mwenyewe. Sasa anapotokea mtu mwingine kupotosha, huyu anakuwa ni adui wetu namba moja, kwa sababu lengo la serikali na rais ni kwenda kulinda afya za Watanzania wote, na rais ndiye raia namba moja. Rais wetu ni mama mwenye upendo. Mheshimiwa Rais hawezi akaliingiza taifa kwenye vitu visivyofaa. Sasa niombe waheshimiwa wabunge, viongozi wa serikali, viongozi wa chama ambao wanakinzana na mambo ambayo serikali imeelekeza waache mara moja. Wizara ya Afya ipo ambayo inashughulika na masuala yote ya afya. Sasa wasijitokeze madaktari wengine ambao wakajiona wao ni bora au wana maono makubwa na kuweza kupingana na serikali. Ambaye anapingana na serikali, ambaye yupo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuombe chama kiweze kuchukua hatua za kinidhamu. Lakini sambamba na hilo niseme kwamba sisi vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunazidi kusimama na rais wetu hasa katika masuala ya maendeleo. Vijana tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii. Tanzania itajengwa na Watanzania. Sisi tukifanya kazi, sisi ndio nguvu kazi ya nchi hii. Tumpe ushirikiano Mheshimiwa Rais na serikali, tuwape ushirikiano viongozi wetu wa serikali kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo tunayapigania ni maendeleo ya watu wote. Lakini wale ambao wanabeza jitihada za serikali pia Pia wanapaswa kupuuza, kwa sababu ikijengwa barabara watatumia Watanzania wote, vikijengwa vituo vya afya watatumia Watanzania wote. Kila jambo ambalo linafanywa na serikali ni kwa manufaa ya umma, sio manufaa ya mtu mmoja. Kwa hiyo tutoe rai kwa wale wote ambao wanapinga maendeleo na shughuli za serikali kwamba waache mara moja na wahakikishe wanaungana na serikali. Na mwisho niseme pia, vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa Tanzania tutasimama kulinda heshima ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi bila uoga wa aina yoyote. Kwa nini tutalinda heshima za viongozi wetu? Lazima watu watambue, tunapomwongelea Rais wa Jamhuri ya Muungano, huyo ndio raia namba moja ambaye Mungu ametupa katika nchi hii kutuongoza kwa kipindi ambacho tupo nacho. Sasa ukishindwa kumheshimu rais, ukishindwa kumheshimu rais kama mzazi, mheshimu kwa mamlaka yake kama rais wa nchi hii. Na endapo utashindwa kuleta heshima ya rais wetu, sisi hatuwezi tukavumilia ujinga wa namna hiyo, tutachukua hatua kali vile vile kama vijana wa CCM. Lakini mwisho ni waombe wa Tanzania pamoja na vijana wa nchi hii, tuna wajibu wa kujitokeza kwa wingi kwenda kupata chanjo ya hiari. Twendeni tukajikinge, tuendelee kupokea maelekezo kutoka Wizara ya Afya, kunawa mikono, kuendelea kujikinga, kuendelea kuvaa barakoa, kwani lengo la serikali ni jema, kuhakikisha Watanzania wanaondokana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo mazoezi pia yaendelee kufanywa ili mwisho wa siku tuweze kuwa na taifa la watu wenye nguvu, watu wenye afya, watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Wajibu wetu ni kuwasisitiza wananchi na Watanzania wapokee maelekezo kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ndo wizara yenye dhamana na ndo wizara iliyopewa jukumu la kushughulika na masuala yote yanayohusu afya. Sasa watu wengine ambao wanapenda kuzungumza, wao wana wizara gani au wana taaluma ipi ya masuala ya afya? Kwa sababu mambo yote lazima uwe na taaluma ya kitu unachokifanya. Bila kuwa na taaluma ya jambo unalolifanya, maana yake wewe ni mpotoshaji. Kwa hiyo hao ni wapotoshaji kama wapotoshaji wengine. Lengo la serikali kuleta chanjo, kutoa maelekezo na elimu, wananchi wafuate ushauri kutoka Wizara ya Afya, wizara ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria na ndo wizara ambayo inashughulika na masuala yetu ya afya toka miaka hiyo. Kwa hiyo watu wapokee ushauri wa Wizara ya Afya. Na wengine wanapolalamika kuhusu chanjo, toka tukiwa wadogo, kila mmoja hapa nyie ana ndui hapa, hiyo ni chanjo. Lakini watoto wadogo wanapewa chanjo zaidi ya 5. Na formulation ya dawa mpya, tulikuwa na dawa mfano ya malaria ASP, tunakumbuka. Kwa kumekuwa na mseto, tunakumbuka. Leo tuna hii chanjo imekuja ya corona, tupo mpaka leo. Sasa watu wasipotoshe, kama wana ajenda nyingine waziseme, lakini sio ajenda za kupingana na serikali, hasa katika kutetea uhai wa Watanzania, hasa katika swala la chanjo. Na chanjo serikali imesema ni hiari, nenda kama unataka kuchanja, nenda ukachanje. Sasa anapokuja mtu anasema mtu asichanje, maanake huyo ni muuaji, anataka taifa hili lipoteze wananchi wake. Itoshe kusema ninawashukuru sana, lakini vijana wa Tanzania tutasimama daima na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.